Bana, mambo vipi? Basi Harmonize leo ameonekana akiwa amekopi au amenunua viatu ambavyo vinatengenezwa na msanii ambaye yeye ni msanii pia wa mitindo ambaye anafahamika kama Kanye West. Msanii huyo kutoka nchini Marekani alionekana akiwa na mzazi wake, yani baba yake, akiwa amevaa viatu aina ya Balenciaga, viatu ambavyo viko kama boot, na viatu hivyo ni vya gharama kubwa sana, vinakadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Basi leo Harmonize aliposti picha ya Kanye West na baba yake ambayo ilikuwa inawaonyesha wakiwa wamevaa viatu hivyo vya aina ya Balenciaga, na kisha picha zilizofuatia alikuwa ameziposti picha zake mwenyewe akiwa amevaa aina hiyo hiyo ya viatu. Unaweza ukajiuliza labda Harmonize alikuwa anamaanisha nini kuposti picha ambazo amevaa viatu aina ya Balenciaga na amemposti pia msanii ambaye ametengeneza viatu hivyo, huyo mwanamitindo Kanye West. Basi maana yake ni kwamba yeye havai vitu cheap, anavaa vitu vya gharama kubwa na ni vitu ambavyo si vya kawaida. Viatu kama hivi kuvipata nchini Tanzania kwa sasa inaweza kuwa ni changamoto sana, kwa sababu pia aina ya viatu ambavyo huwa anavitoa Kanye West, yani kama viatu hivyo vya Balenciaga au Yeezy, huwa ni viatu vyenye gharama kubwa sana. Kwa maana hiyo kwamba watu wa hali ya kawaida hawawezi kumiliki viatu hivyo au hawawezi kuafford kuvinunua viatu hivyo. Basi Harmonize yeye ameweza kuvinunua na akaona isiwe kesi, akaamua ampe credit yule mtengenezaji ambaye ameviposti, yani Kanye West, lakini pia yeye mwenyewe ameamua kujipa heko na kuonekana kwamba amependeza akivaa viatu vya aina hiyo ya Balenciaga. Basi wewe jiulize, kiatu ambacho unaweza kukivaa cha gharama zaidi kinaweza kukosti shingapi ikiwa Harmonize anavaa kiatu cha milioni 2? Utuandikie kupitia comment na mengine mengi. Hapa ni Harmonize News. Bye bye.